Walidhalika, kwa kuwa an-nujum Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka kwenye hali tatu. Hizi nyota ambazo tunaziona leo zimewekwa kwenye hali tatu. Kwanza ni zinatun lisama. Moja katika hali yake ni kwa kuwa imewekwa kwa ajili ni pambo ya mbingu hii ya dunia tunaiona. Na jambo la pili ni rujuman lishayatini, kwa sababu Allah ameweka hizi nyota ili kuwashambulia hawa mashaitani wanaoenda kuiba mazungumzo yanayozungumzwa huko juu na malaika, ili wawaletee wale ambao makuhani. Na jambo la tatu, jaalaha yuhtada biha, kama alivyotaja al-Imam Qatada rahimahullahu ta'ala aliposema innama ju'ila hadhihi an-nujum li thalathi khisal zinatun lis-sama wa alamatun yuhtada biha wa ja'alaha rujuman lishayatin. Haina kazi nyingine ya tatu. Allah ameziweka nyota ni pambo la mbingu. Vile vile Allah ameziweka hizi nyota ni rujuman lishayatin, mashaitani wakienda inatoka kama moto kwenye ile nyota inamfukuza. Na jambo la tatu, alamat, imewekwa ni alama. Mara nyingi wale ambao wanasafiri kwenye njia ya bahari au usafiri wa bahari, wakiona nyota fulani imelenga mahala fulani, hujua kwa pale ndo kuna njia ya safari yao au wanapolenga. Lakini hakuna zaidi ya haya mambo matatu. Kinyume na leo ambao utasikia fulani yule aliye naye bwana, ule mke aliye naye si nyota yake yule, haendani naye. Au mtu ataka kufanya jambo lake haendi mpaka akaangalie nyota yake nyota gani. Ataka kufungua biashara, ataka kuoa, ataka kufanya jambo lolote, aenda kwa yule ambaye atamwangalilia, wewe hii biashara itakuwa ni sawa na wewe ama si sawa, huyu mke itakuwa ni nyota yako ama si nyota yako. Hadhihi min almuharramat, kwa sababu ilmu nujum ni katika zile ulumun manhiya, kwa sababu ilmu hii inagawanyika kwenye hali mbili, kuna ulumun tasyirin na kuna ulumun ilmu nujum ambao ni ilmu tasyir, na kuna ile ambao ni ilmu ta'thir. At-tasyir mtu kusoma kujua mathalan mawaqi al-qamar, mawaqi an-nujum, yani kujua mashukio ya mwezi au vile vile mashukio ya moto ya nyota, au kujua jiha za kibla, kwa sababu sengine mpaka mtu asome ilmu hii ya falaki kujua kwa kuwa kibla iko sehemu fulani, au mashariki iko pande fulani, au magharibi iko pande mahala fulani. Fahadha mimma ajaza fihi alulama, sema hadha jaiz madama ni ilmu inamsaidia mtu kujua matukio ya mwezi au vile vile mashukio ya mwezi au nyota, au kujua jihad, kujua hizi jiha nne ambazo tuko nazo, mashriq na maghrib na shamal na janub. Fahadha mimma ajaza fihi alulama. Ama ilmu ya nyota, kujua hawadith ambazo zitakazotokea, kwa kuwa ukiona nyota fulani basi kuna mtu fulani atazaliwa, ukiona nyota fulani basi kuna jambo fulani kubwa bali itatokea. Hadhihi min almuharramat, haya ni katika mambo ya haramu na shirki ambayo Uislamu umekataza, kama hivi leo baadhi ya Waislamu wanaofanya, ataka kufanya jambo lake au kuoa hususan, aende ambe wewe time yako ya kuoa, oa sehemu time fulani, kwa sababu hiyo ndio itakuwa ndio sehemu yako au time yako bora, ndio nyota yako. Hadha la yajuzu shar'a. Walidha Imam Qatada rahimahullah dhakara anna an-nujum laha thalath khisal. Min dhalika fi hadhihi al-aya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wazayyannaha, hiyo mbingu ambayo sisi tumeipamba kwa nyota.